Nasema unaenda shule utake usitake. Pumbavu wewe. Acha ujinga wako.
Sio ujinga hapa. Tena uondoke uende shule. Usiwe pumbavu. Mimi nakusomesha hapa elimu ya pumbavu hapa. Hata unalia ni nyara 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 pumbavu. Unaficha viatu wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Na uondoke shule.
Mjinga nini? Nakusomesha upate elimu ya ujinga.
Baba! Baba! We baba!
Ni nini wewe nini niko chooni unita? Nini? Nini?
Kumbe ulikuwa chooni?
Nini mwanangu? Nilikuwa chooni huko. Na nalisaidiaje ndogo? Haya, nini tena baba hiyo vipi?
Ni bwana baba bwana mimi kiatu kimoja mimi sikioni.
Oh shit! Nini?
Kiatu kimoja sikioni.
Nini? Unasemaje? Kiatu kimoja ukioni?
Ndio.
Nasema ukitafuta kwani umekiweka wapi?
Eh?
Umekiweka wapi?
Mimi sijui.
Utakitafuta mpaka ukione na unaenda shule. Utake usitake. Utakitafuta chote. Tafuta kiatu mpaka ukione.
Pumbavu. Wewe ujinga mimi nakusomesha wewe upate elimu ujitegemea kwa ujinga. Ujinga kiatu kimoja sikioni pumbavu. Tafuta mpaka ukione.
Pumbavu wewe. Kama mimi naenda hivyo kwa shule.
Oh shit!
Wewe mjinga nini wewe? Unione kwanza.
Ah. Umeficha eh?
Huyu vipi huyu? Kama zuzu.
Sasa mimi sijui mama.
Nimekwambia hapa uende shule, sikujenga mimi sipendi, nitakupana makofi sasa hivi.
Oh shit!
Ndilo leta lipala konga mbele.
Nasema unaenda shule utake usitake. Pumbavu wewe. Acha ujinga wako.
Sio ujinga hapa. Tena uondoke uende shule. Usiwe pumbavu. Mimi nakusomesha upate elimu ya pumbavu hapa. Hata unalia ni nyara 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 pumbavu. Unaficha viatu wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Na uondoke shule.
Mjinga nini? Nakusomesha upate elimu ya ujinga.
Ngoja mimi hapa nishafika hapa nyumbani nitakuletea machozi. Huko shuleni kwenyewe. Kila siku walimu yani wanachapa kweli kweli, yani mimi shule yani mimi sitaki kwa kweli, yani kila siku saa 11 mimi tayari mimi yani nishaamka, huyo mara wapi mara shule mimi bana. Hapa yani walimu wenyewe wanachapa sana bwana. Mimi nakwenda kumwambia ukweli baba, wala mimi sitaki shule wala nini.
Oh shit!
Nishachoka. Baba! Baba!
Eh, nini? Wewe mbona mwalimu baba sasa hivi tunaenda shule bana umerudi? Wewe mwalimu.
Mapema kuna nini tena? Usiondoka shule tena, muondoka hapa kwa utatu. Umeondoka kwa utatu. Kule umeenda shule mtoto wewe?
Ndio baba.
Hakuna mrudi mapema. Sasa hivi tu umetoka hapa. Hakuna mrudi mapema.
Mi baba, walimu wamenichapa kule shuleni, eti wamenifukuza, alafu eti wananiambia kwamba hizi nywele kubwa.
Kikoti. Nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli. Kama unataka kusoma au unataka shule, kama unataka ujinga. Na wewe kwani umefika shule wewe? Kwani umefika shule mwanangu wewe?
Ndio.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Usije ukanijazia choo ndani kusoma utaki. Usije unanilia ugali wangu na meza ugali tu ndani kusoma utaki. Niambie kitu kimoja, kama unataka kusoma ama hutaki kusoma. Unanipa shida kila siku nakusomesha mwanangu. Mara si hela si tuition, si hela si ya nini, si Jumatano kuna mitihani ya shilingi 1500, si Jumatano kuna mitihani si ya nini ya moko. Kama hutaki shule usinipotezee hela. Sema unataka kusoma mwanangu, hutaki kusoma wewe.
Mi baba shule bana, mimi sitaki bwana, mimi shule sitaki mimi.
Hutaki shule? Hutaki kusoma eh? Hutaki shule eh? Okay, kaweke begi ndani. Weka begi ndani, maisha na nguo za shule. Uone mjinga wewe. Wewe hutaki kusoma utakuwa mgeni wa nani wewe? Hivi? He? Watoto siku hizi wajinga hao. Hutaki kusoma? Sisi tumepata shida zamani kusoma. Wazazi wako wametupeleka shule tunalalamika mpaka leo hii. Alafu wewe hutaki kusoma. Ama kweli watu mkuku ulimwengu uko huko. Nini?
Baba wala mwenzangu bwana, njaa mimi inaniuma baba, mwenzangu sijala mimi.
Unasemaje?
Baba naomba shilingi 1000 nikale miogo.
1000 eh?
Eh.
Wewe unayo? Wewe ulikosaje mimi nikaipata 1000? Wewe umekataa shule?
Sasa si baba.
Wewe hutaki shule unaomba 1000, unaomba. Kwa hiyo unataka 1000 ukale miogo, si ndio? Haina shida.
Ndio.
Twende kakupe kazi, ujue hela inapatikana vipi. Twende ukaifanyie kazi. Huwezi kupewa hela hivi hivi. Umekataa shule mwanangu. Alafu naomba omba hela. Twende nikakupeleka kwa bosi, akupe kazi, ufanye kazi, uone hela inapopatikana. Uone. Si umekataa nani? Twende. Si unataka hela?
Ah, twende.
Unataka 1000?
Eh.
Ah, twende. Twende kupeleke ukafanye kazi upate 1000 yako uone.
Mzee Zaki, kama nilivyokueleza, maisha yamekuwa magumu.
Naam. Sawa.
Umeelewa mzee wangu? Na sio wengine hatujazoea kuiba kiufupi.
Ndio.
Tumezoea kujitoa ili mradi tupate riziki.
Naam, naam, sawa.
Naomba unisaidie tu hata kibarua chochote hapa nifanye fanye kwenye shamba lako.
Kwa kweli shamba lipo ndio hili hapa, na nashukuru kwamba umekuja kuomba kazi.
Ndio.
Ni vizuri kwa sababu mwanamume lazima ujitume, ila inatakiwa ni uaminifu, sawa.
Yeah. Ni kweli. Sawa sawa mzee wangu.
Kwa hiyo eneo ni hili, inatakiwa hili litolewe hili magugu magugu yote mpaka pondeni, sawa.
Ndio. Hilo limeisha mzee wangu.
Kuhusu swala la pesa haina tatizo, sawa, hakuna tatizo, ila tu wewe uwajibikaji wako wa kazi ndio utakaokusababisha wewe kupata kazi nyingine zaidi ya hii, sawa.
Kuhusu swala la pesa hakuna tatizo. Basi mzee, hilo limeisha bila kuchelewa.
Haya, sawa. Basi vizuri, vizuri.
Naomba unikabidhishe vitendea kazi niingie shambani nianze kupoyanga na majembe.
Ndio. Asante sana, nashukuru, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Kama utafanya kazi vizuri itakuwa ni vizuri.
Ndio.
Unataka nani?
Zana zipo, zana zipo, haina shida wala haina.
Sawa sawa. Hilo limeisha.
Kaka. Kaka shikamo, shikamo kaka.
Oh, karibu. Marhaba. Vipi hali mdogo wangu?
Njema, habari za hapa?
Salama tu.
Ndio kaka. Unajua kaka, ni hivi.
Naam.
Unajua mama marhaba, hujambo bwana.
Shikamoo. Salamu.
Unajua huyu kijana
Naam.
wangu, kijana wako unamjua vizuri sana.
Ndio. Sawa sawa, namjua.
Ameshindwa shule. Hataki kusoma. Yaani kinaga ubaga kabisa kaniambia, "Oh, baba mimi sitaki kusoma." Sasa kama hataki kusoma, nimeleta afanye kazi. Haya fanya nyumba buku baba nigebuku. Nikale miogo 1000. Unajua inapatikana vipi? Ni kama twende kwa kakaangu akakupe kazi ufanye kazi ndio ujue jinsi gani hela inapopatikana. Mpe kazi huyo.
Kama ni hiyo haina shida mdogo wangu. Umefanya jambo la maana sana. Kwa mtoto kama huyu wa kiume hataki shule, lazima apate pesa kwa kutumia nguvu ya jasho.
Ndio maana.
Atawajibika, kazi ipo, haina shida, kazi ipo na pesa utapata, wala haina shida. Zako hapa ambaye ipo hapa kazini ili
Ni kweli.
Kaka mimi nakuaga, mimi
mwajibike,
Sawa sawa.
naondoka.
haina shida ndugu yangu, haina shida ndugu yangu,
Nakuachia huyo. Ampe kazi, apige kazi. Afu aone jinsi pesa inapopatikana.
hakuna shida.
Sasa mimi sitaki shule, hutaki shule eh?
Haya sasa tuone. Si hutaki kusoma, hutaki kwa ofisini. Si hutaki kwa ofisini. Haya tuone.
Haina shida ndugu yangu.
Haya kaka.
Asante.
Ajue uchungu wa hela, ajue faida ya hela.
Asante sana.
Mpe kazi huyo.
Haina shida, nashukuru.
Ehe, kwa hiyo mzee.
Sasa vijana wangu, nadhani mtaungana pamoja ili muwe na ushirikiano wa utendaji wa kazi, sawa?
Ehe. Ndio. Ndio.
Kuhusu swala la pesa hakuna shida, kama nilivyotanguliza mwanzo nilikwambia wewe, sawa?
Sawa sawa mzee wangu.
Hakuna shida ya pesa, ila uwajibikaji wenu ndio utakaosababisha kupata kazi nyingine zaidi ya hii, sawa?
Hilo limeisha. Hilo mzee wangu, ondoa shaka.
Haya
Uaminifu ndio kitu cha bure katika maisha.
basi, nitashukuru, nitashukuru.
Sawa. Vitendea kazi ndio vipo kule. Haya wewe.
Fanyeni mpango mkachukue vitendea kazi kama nilivyokuonyesha.
Umekabidhiwa kwangu. Sio nifuate.
Haya. Asante sana.
Sasa sikiliza, sio unainama inama tu. Hapo umekuja kwenye kazi, sawa dogo?
Sawa.
Biashara umama mama uache nyumbani, hapa upo kwenye kazi inabidi upambane, sawa?
Sawa.
Shika jembe kubwa hilo.
Oh no.
Hii nini?
Mbona zito?
Hata pesa inakuwa nzito hivyo hivyo. Sio jembe tu. Sikiliza sasa. Niangalie ninachokifanya mimi. Sogea kidogo. Hapa hapa hapa.
Ngoja nivue viatu.
Unasemaje? Nitakushindilia gumi la mbavu. Niangalie ninachokifanya mimi. Tunaleta hii mali yote huku. Tunachukua hii mali tunaleta hapa. Inamaanisha nachukua udongo tunauleta hapa. Sijui unanielewa? Haya, twende. Fanya kazi wewe.
Jembe zito.
Hapo wewe acha kulia lia ujue. Nitakupa paka hiyo ujue. Sasa nengeneka tu. Hapo na zingua ujue.
Nimechoka, nimechoka.
Umechoka unamlilia nani? Kuna babako hapa au kuna mamako? Sikiliza wewe. Fanya kazi. Pambana na hali yako. We mtoto wa mama nini? We bwege nini? Alafu wewe usimletee uchulo hapa. Usimletee uchulo, umesikia? Huo uchulo wako peleka kwa babako na mamako. Bwege wewe. Fanya kazi. Mtapakatwa watoto wa kiume mnakuwa na laini. Pambana na hali yako. Oh, baba. Babu yako nani? Babu yako nani?
Nimesahau.
Uliposema oh baba nikuwe niyaone magorofa, sio yaone magorofa. Kuwa upambane. Twende kazi wewe, bwege nini?
Bwana, ngumu nakaenda kwa baba.
Unasemaje?
Kazi ngumu nakaenda kwa baba, mchoka.
Mama yangu, ili kweli toto la mama. Wewe toto la mama eh? Toto la mama au toto la baba wewe?
Bwana, kazi ngumu mjomba, nakaenda kwa baba, nimechoka, msijana toka asubuhi.
Pambana hapo malize ndio uchukue lako ukale bwege wewe. Wewe vipi?
Mjomba zito, zito bwana.
Hata pesa nzito hivyo hivyo, sio jembe tu. Wewe.